Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Rais wa China Xi Jinping ametoa maoni yake kupitia gazeti la Ufaransa la Le Figaro akisema China kwa pamoja na Ufaransa na jumuiya nzima ya kimataifa itaendeleza juhudi za kutafuta njia za kutatua mgogoro wa Ukraine. Anasema, tunatumai kwamba amani na utulivu vitarejeshwa hivi karibuni barani Ulaya. Tutashirikiana na Ufaransa na jumuiya nzima ya kimataifa kutafuta njia sahihi za kutatua mgogoro huo. China kwa maneno yake sio sababu wala si mshirika katika hilo, lakini siku zote imekuwa ikitekeleza jukumu la kujenga katika kukuza usuluhishi wa amani. Anasema, nimetoa wito mara kwa mara kushikamana na kanuni za mkataba wa Umoja wa Mataifa, kuheshimu mamlaka na ukamilifu wa ardhi ya nchi zote kwa kuzingatia maslahi ya kisheria ya pande mbalimbali na kusisitiza kutokubalika kwa matumizi ya silaha za nyuklia na vita vya nyuklia. Kwa mujibu wa rais wa China Xi Jinping, China imeipatia Ukraine usaidizi wa kibinadamu na mjumbe wake maalum amefanya ziara kadhaa kwa nchi ambazo ni sehemu katika mzozo huo. Beijing inaelewa mshtuko uliosababishwa na mzozo wa Ukraine huko Europa. Xi aliwasili kwa ziara ya kiserikali nchini Ufaransa siku ya Jumapili. Ziara hiyo imetolewa kwa maadhimisho ya miaka 60 ya uhusiano wa kidiplomasia kati ya nchi hizo mbili. Kando na mgogoro wa Ukraine, kiongozi huyo wa China anapanga kujadiliana na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kuhusu hali ya Mashariki ya Kati, masuala ya biashara na ushirikiano kati ya nchi hizo mbili pamoja na matatizo ya hali ya hewa. Kabla sijakupeleka kwenye uwanja wa kivita kwingineko, ni kwamba Baraza la Wawakilishi la Marekani kupitia kiongozi wa kidemokrasia Hakeem Jeffries hajaondoa kwamba Marekani italazimika kutuma wanajeshi kwenye eneo la mzozo la Ukraine iwapo Kiev itashindwa. Anasema hatuwezi kuiacha Ukraine ianguke kwa sababu ikiwa itaanguka basi kuna uwezekano mkubwa kwamba Amerika italazimika kuingia kwenye mzozo huo, sio tu kwa pesa zetu lakini na wahudumu wetu. Jeffries pia alidokeza kuwa kundi linalounga mkono Urusi katika chama cha Republican linazidi kushika kasi, ambalo alilishutumu kwa kuchelewesha kuidhinishwa kwa ufadhili wa ziada kwa mahitaji ya kijeshi ya Kiev. Kwa maoni yake, mrengo huu hautaki kuunga mkono Ukraine na hauamini kwamba Urusi ni adui wa Marekani. Alisema kuwa mrengo huu unaongozwa na mjumbe wa baraza Marjorie Taylor Greene. Utawala wa Marekani umekuwa ukisema mara kwa mara kuwa Marekani haina nia ya kuweka wanajeshi nchini Ukraine. Sasa twende kwenye uwanja wa kivita. Wapiganaji wa kikosi cha kwanza cha jeshi la Urusi wameharibu ngome ya Ukraine kwenye eneo la Donetsk, Wizara ya Ulinzi imesema baada ya kupokea data juu ya kuratibu na asili ya lengo. Wafanyakazi kupitia mitambo ya MM120 walilenga lengo kutoka kwenye nafasi ya kurusha iliyofichwa. Baada ya mzunguko wa kwanza, mwendeshaji wa drone alifanya marekebisho ikifuatiwa na raundi ya pili na ya tatu na kushambulia tageti yao. Vile vile mji wa Ocheretino katika Jamhuri ya Watu Donetsk umeharibiwa vibaya katika mapigano na wataalam wataanza kutathmini wigo wa uharibifu mara tu safu itakaposogezwa mbali zaidi na makazi. Mkuu wa DPR Denis Pushilin alisema kupitia matangazo ya moja kwa moja ya televisheni ya Rossiya 24. Kulingana naye, adui ameweka ngome kuu huko Ocheretino. Uondoaji wa madini na uchafu utazinduliwa baada ya mstari wa ushiriki kusukumwa mbali zaidi na makazi. Baada ya hapo, uamuzi wa kuirejesha utafanywa, Pushilin aliongeza. Vilevile vikosi vya Ukraine vimeshambulia washiriki wa maandamano ya kidini ya Pasaka karibu na nyumba ya watawa katika Jamhuri ya Watu Donetsk mnamo Mei 5. Vilevile katika siku 7 zilizopita vikosi vya wanajeshi vya Urusi vimefanya mashambulio 25 ya vikundi kupitia silaha na ndege zisizo na rubani na kushambulia miundombinu ya nishati na usafirishaji ya Ukraine na biashara tata za kijeshi na viwanda za Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Wizara hiyo ilibainisha kuwa mashambulizi hayo pia yalifika kwenye maeneo ya muda ya kupelekwa kwa wanamgambo wa Kiukraine wanazi mamboleo na mamluki wa kigeni pamoja na mkusanyiko wa magari ya kijeshi. Vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimepoteza hadi wanajeshi 745 na ghala la silaha kwenye eneo la Battle Group Mashariki katika siku 7 zilizopita, Wizara ya Ulinzi imeripoti. Kundi la vita la Urusi Mashariki limeboresha msimamo wake wa kimbinu na kusababisha uharibifu kwa brigedi 4 za Ukraine. Vile vile kwenye kundi la kijeshi la mashambulizi la Urusi upande wa magharibi limeendeleza mashambulizi ambapo limepelekea vikosi vya kijeshi vya Ukraine kupoteza hadi wanajeshi 975 katika eneo la Battle Group West katika siku 7 zilizopita. Na hiyo ilikuwa ni katika makazi ya Stelmakhovka, Novoyegorovka, Petropavlovka, Glushkovka, Sinikovka katika mkoa wa Kharkov, Tokoskoe katika eneo la Donetsk People's Republic na maeneo ya Chervonaya Dibrova, Novovodanoe, Grigorovka na Tenyi, wizara ilisema. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio.
The Rich Voice, ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.